Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai weekend yako iko njema. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Mwenyekiti wa NACADA John Mututho ameunga mkono mabadiliko yaliyofanywa na Rais Uhuru Kenyatta hapo jana katika sekta na wizara mbalimbali. Mututho amesema kuwa mabadiliko hayo yamejaza pengo lililokuwa katika misingi ya kupambana na mihadarati na utumiaji wa pombe haramu. Hata hivyo, anadai kuwa idara inayostahili mabadiliko zaidi ni shirika la NACADA. Mututho alikuwa akizungumza mjini Nakuru.
We are winning now. It is going to be very simple and straight because the problem in alcohol and drugs has been a matter of enforcement. It has been a matter of cartels. And now all the cartels who had their roots at Harambee House gone, period. All cartels which had their roots at NSIS gone. All cartels who had their roots at the presidency gone. That leaves me with only cartels which are domiciled in NACADA itself. And those ones at NACADA, fortunately, the term of the CEO has come to an end on 4th of April. Who already have two yellow cards. Some have red cards. It's time for them to take a go. It's time for you to go away and leave it, let it be.
Shinikizo zinazidi kutolewa kwa kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale kutoa ile orodha ya wanaohusika na kundi haramu la Al-Shabaab kama alivyoahidi. Gavana wa Kiambu William Kabogo ameitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya Duale iwapo hatatoa majina hayo. Kabogo alizungumza wakati wa sherehe ya kuwatuza wanafunzi waliohitimu katika somo la teknolojia ya mawasiliano.
Now we need to be serious. Hatuwezi kuwa tukisema I will release the names of sympathizers or financiers of terrorism when Kenyans are dying. No, we have to say no now. Enough is enough. Tunachinjwa bwana kama mbuzi. Na watu wanacheka kusema tutawataja wale ambaye ni sympathizers. Say it now or shut up forever and we will deal with you. This is the end of this problem.
Tangu wabunge wa Jubilee Alliance kuanza kutoa shinikizo kwa kiongozi wao katika bunge la taifa Aden Duale kujiuzulu, utetezi wa Duale umeibuka huku ukipata uungwaji mkono kutoka kwa viongozi kutoka kaskazini mashariki ya Kenya. Lakini je, kauli hizi zina umuhimu wote au ni mwendelezo wa majibizano ambayo ni desturi ya wanasiasa nchini? Francis Mtalaki anachambua swala hili.
Shinikizo la kumtaka Aden Duale, kiongozi wa wengi bungeni, kujiuzulu limezidi kuibua hisia si haba miongoni mwa viongozi. Zaidi ya wabunge 40 kutoka kaskazini mwa Kenya wamemtetea Duale na kusema ni wakati mwafaka kwa Wakenya kushirikiana na wanasiasa badala ya kuingiza mzozo kwenye vita dhidi ya ugaidi.
Tuna imani na Aden Duale anayeongoza hii vita dhidi ya magaidi, na Wakenya wanastahili kumtambua na kumshukuru katika ile hatua anayechukua.
I want to tell the likes of Sakaja that this country requires the least of you in these difficult times.
If we stand shoulder to shoulder, we can overcome the challenges that face us as society.
Jogoo wa kaskazini mwa Kenya Aden Duale anaonekana kunyeshewa. Hii ni kutokana na shutuma anazopokea kutoka kwa muungano anaouongoza wa Jubilee. Lakini shutuma anazoelekezewa Aden Duale kisiasa ni mawimbi ambayo huenda yanatokana na kejeli ambazo yeye hutolea wenzake bungeni na vile vile katika mikutano ya hadhara. Je, Aden Duale atastahimili mawimbi haya?
Our colleagues who announced that they know or they're going to expose networks of terrorism, that they are taking too long. They are taking far too long, and we hope that they don't think that Kenyans will forget or that they can take us for a ride.
Enough is enough. This isn't your home. You have hurt us so irreparably and so deeply.
Ni mawimbi yanayotoka kutoka kwa kondoo anaowaongoza bungeni, lakini Duale kwa upande wake anahisi taarifa aliyotoa na ahadi aliyowapa Wakenya haikuwa yake pekee.
If and when, whether there are terror networks in Kenya, whether it's raining, whether it is sunny, if the Jubilee coalition say otherwise, I am very comfortable being the member of parliament for Garissa Township.
Ni wazi kuwa jinamizi la ugaidi linapaswa kushughulikiwa na Wakenya wote, lakini huenda ahadi aliyowapa Wakenya sasa ndio imekuwa chanzo cha kumbana Duale ambaye wengi wanahisi ni mwenye kiburi kutokana na matamshi yake kwa minajili ya kuitetea serikali. Kwa sasa ndio mwanzo wa ngoma kuhusiana na hatma ya mwanasiasa huyu ambaye amekuwa akitoa picha ya jogoo awikae pekee kijijini. Mawimbi yanayomkujia huenda yakazua taswira ya hoja ya kutimuliwa kwake, na iwapo mbabe yoyote atajitokeza kutaka kufanya hivyo, hivyo basi mtego wa pili ni iwapo Duale atastahimili nguvu hizo, ikizingatiwa moto huu umeanza nyumbani na sio kutoka upande wa upinzani.
Wenyeji wa Garissa wametakiwa kujitokeza na kutoa arifa muhimu kuhusu uhalifu na wahalifu haswa wa ugaidi kama njia moja ya kuimarisha usalama eneo hilo. Chifu wa Garissa mjini, Garissa Mohamed Dagane, amesema kuendelezwa kwa mradi wa nyumba kumi kutasaidia pakubwa katika kukabiliana na utovu wa usalama eneo hilo na kutoa onyo kali kwa wale wenye kuwaficha wahalifu eneo hilo kuwa watachukuliwa hatua kali. Onyo hili linajiri wakati ambapo machifu wametakiwa kuwa mstari wa mbele kutoa arifa za uhalifu katika maeneo yao haswa wakati ambapo nchi inakumbwa na tishio la ugaidi. Kiwango cha chini cha elimu katika kaunti ya Taita Taveta ni duni mno kiasi cha kupelekea wahisani kufungua kituo cha kutoa masomo ya tarakilishi au kompyuta. Lakini kituo hicho kimeanza kufurika na kutokana na sheria iliyopo imekuwa vigumu kwa wazee kupata masomo hayo na kuhisi kukandamizwa na hatua ya kuachwa nyuma katika sekta ya utandawazi. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Kwa kutizama ni chumba kidogo kilichopambwa na tarakilishi ambazo sasa zimeibukiwa kupendwa na wakazi wa kijiji cha Mugange, kaunti ya Taita Taveta, wote wakitaka kujifunza masomo ya kompyuta. Kwa mujibu ya wanaopokea mafunzo hapa, simulizi zote zinahusu ni kwa nini wakaamua kujiunga.
Kwa sina parents, nikaona afadhali pia nikuje kwa sababu ni elimu ya bure, nipate elimu na mimi niweze kuendeleza kwa maisha yangu pia na mtoto wangu pia aelimike.
Shule nilifundishwa computer but sikufundishwa details zote, so ndio nimeona saizi niregee nije kusoma at least.
Ni kutokana na kiwango cha elimu katika kaunti hii ambapo wahisani waliamua kufungua kituo hiki, lakini kipo na sheria zake. Kwa wanaopasa kusajiliwa kwa masomo haya bure ni lazima wawe chini ya miaka 35, sheria ambayo haijapokelewa vema na wazee. Wazee hao wanahisi bado wapo na msukumo wa kuchemsha bongo lao na kuishi maisha ya udijitali.
Ningelitamani hata miaka yangu labda irudi nyuma ili nifikie umri wa vijana nipate kunufaika kwa mradi huu.
Ikiwa nafasi itatolewa, na sisi wazee nao tujifundishwe, hata kama hatutatua kitu, lakini tuwe na experience angalau, na tuwe tunawahimiza watoto wetu nao na wajukuu zetu kwamba sisi mwatuona tumekuwa wazee namna hii, lakini tuna ujuzi huu tumeshaupata, ingawaje wakati umepita.
Familia nyingi hapa zinaishi katika lindi la umaskini. Sababu kuu yao ni kuwa ni kukosa masomo na kwa upande fulani kujipata wakijishughulisha na mihadarati na hatimaye matokeo duni katika mitihani ya kitaifa.
Watoto wa Taita Taveta County ni warevu sana, lakini wazazi wengi ni maskini na wanataka kushikwa mkono.
Kwa sasa kilio chao ni kwa serikali ya Jubilee kutimiza ahadi yao ya kutoa tarakilishi ili wanafunzi katika kaunti hii na wengine kote nchini walio na changamoto ya kupokea masomo haya bila ya wao kufurika mahala hapa. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Mtazamaji, hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za Mbiu ya KTN, lakini usikose kujiunga nami mwendo wa saa 12:30 hii leo. Tunazungumzia masuala ya sisi wanawake na vile vile wanaume tunapoandaa masaibu yetu katika ndoa zetu kupitia vituo vya redio ama runinga, tukidhani kwamba tutapata suluhu. Je, inasaidia ama inachangia pakubwa kwa ndoa nyingi kuvunjika? Nitakuwa naye Babu Akasiaka, nitakuwa na mshauri Dan Mugere na vile vile Mama Africa kutoka Bungoma atakuwa live tukijadili swala hili kwa kina. Na vile vile katika sehemu yetu ya Kenya Halisi, mwanamuziki maarufu Gary Wainaina atakuwa live studioni kutoa burudani safi.
Hayo yote basi ni mwendo wa saa 1 kamili kwenye KTN leo wikendi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga, hadi wakati huo basi, alasiri njema.